Uongozi wa shule ya sekondari Patmos tunayo furaha kukutangazia nafasi za masomo kidato cha kwanza 2024 na nafasi za kuhamia kwa kidato cha pili mpaka cha nne. Mitihani ya kujiunga itafanyika kuanzia tarehe 30 mwezi wa 9 2023 na kuendelea. Pia tunatoa ofa bab kubwa kusoma preform 1 bure kwa wale watakaojiunga kidato cha kwanza mwakani hapa shuleni kwetu.
Naam, karibu sana mwanamichezo mwenzangu popote ulipo duniani, niweze kukaribisha kwenye kipindi bora kabisa cha michezo. Hii ni kipindi cha meza ya magazeti, tutakwenda kuangaza vichwa mbalimbali vya magazeti ya michezo kwenye siku ya leo. Mimi naitwa Clinton Mark Borden Sabur Machine Buru Computer. Niko na Amani Mtita ambaye anafanikisha mchango mzima uweze kunitazama kwa uzuri na uweze kunisikia kwa ufasaha zaidi. Kama ambavyo ilivyo kawaida yetu, tunapewa nguvu kubwa sana JSM Real Estate, ni wauzaji wa viwanja vya biashara na makazi, lakini pia tunao wadhamini wetu Sullivan Provost Boys Secondary School, lakini pia KDK Accessories, HDI Auto Works pamoja na Patmos Secondary School. Sasa nitakupa habari zao hapo baadaye. Mkononi mwangu leo nimeshika gazeti la Mwana Sports ambalo limeandika Pacome muda wa kuweka rekodi. Yanga imefunga 15, imeruhusu mabao mawili. Hizi ni rekodi ambazo Pacome ambazo muda wake wa kuweka rekodi mpaka hivi sasa na goli 3 kwenye ligi kuu ya NBC, lakini pia Yanga imeweza kufunga mabao 15 mpaka hivi sasa, lakini imeruhusu mabao mawili tu kama ambavyo unafahamu. Lakini pia kuna kitu cha habari ambacho kimeandika Onana sio kabisa. Onana sio kabisa. Huyu ni goalkeeper wa Manchester United. Ameandika Onana sio kabisa. Kwa undani wa habari hii pata nakala yako. Lakini pia kuna kitu cha habari ambacho kimeandikwa nini kinamtokea spidi yake mechi ya Singida gumzo. Huu si mwingine ni Jose Luismiquissone. Nini kinachomtokea? Kitu gani ambacho anakumbana nacho? Hatufahamu. Kwa undani wa habari hii pata nakala yako uweze kuona namna gani ambavyo kitu kilichomkumba Jose Luismiquissone, spidi yake kuwa ndogo zaidi na performance yake tofauti kama alivyoondoka Simba kwenda Al Ahly. Lakini pia kuna habari ambayo imeandika kocha Azam azuia posho za kufungwa. Kocha Azam azuia posho za kufungwa. Yanga ilivyomtesa Robertinho. Yanga inavyomtesa Robertinho. Kwa undani wa habari hizi pata nakala yako kutoka Mwana Sports kuona namna gani ambavyo unakwenda kuhabarika zaidi. Mbrazili amfungia kazi Malone. Mbrazili amfungia kazi Malone, Che Malone Fondoh. Hivi ndio vichwa vya habari vilivyoandikwa katika gazeti la Mwana Sports siku ya leo. Lakini pia na gazeti la Sports Extra Jumanne limeweza kuandika Max Aziz Ki watajwa Simba. Max Aziz Ki watajwa Simba. Lakini kuna kichwa cha habari cha Simba Sports Club ambacho kimeandika mmesikia huko Simba, Mbrazili ajibu mapigo. Mmesikia huko Simba, Mbrazili ajibu mapigo. Mastaa Yanga wawekewa mamilioni. Mastaa Yanga wawekewa mamilioni. Lakini pia bosi avujisha siri nzito Simba. Bosi avujisha siri nzito Simba. Hizi ndio vichwa vya habari ambavyo vimeandikwa katika gazeti la Sports Extra Jumanne. Lakini pia kuna kichwa cha habari ambacho kimeandikwa Mkude azua gumzo Yanga. Mkude azua mambo Yanga. Mkude azua mambo Yanga. Hii kuna sintofahamu kati ya Jonas Mkude kutokuwepo kambini. Inasemekana kwamba hayupo kambini Jonas Gerald Mkude ndani ya Young Africans. Hatujajua. Kwa undani wa habari hii pata nakala yako kutoka Sports Extra Jumanne kuona namna gani ambavyo utakwenda kuhabarika zaidi. Lakini kutoka katika gazeti la Sports Extra nihamia katika gazeti la Uhuru, ukweli daima, kwenye kurasa ya michezo. Wameandika picha habari picha ni kocha Master Gamondi, lakini pia ameandika wamekwisha, Gamondi afungua kazi wapinzani CAF Champions League, wenyewe afunguka kila kitu. Na kundi D Al Ahly, Belouizdad, Yanga pamoja na Medeama. Hili ndio kundi la klabu bingwa barani Afrika ambao Young Africans wako. Lakini Uhuru, gazeti Uhuru ukweli daima ameandika wamekwisha, Gamondi Awafungia kazi wapinzani wa CAF. Lakini pia kuna habari ya kocha Robertinho. Robertinho meno nje. Robertinho meno nje. Hii ni mara baada ya kuweza kuongoza msimamo wa ligi kuu kwa utofauti wa alama 3 dhidi ya mtani wake Young Africans pamoja na Azam Football Club ambao wapo kwenye top 3. Robertinho meno yote nje. Hiki ndio kichwa cha habari ambacho kimeandikwa katika gazeti la Uhuru kweli daima. Lakini tukihamia katika gazeti la Majira, ukurasa wa michezo imeandika Yanga Sports Club waingia mkataba mnono na NIC. Mchezaji bora kulamba mihela Gamondi akili zote Azam Football Club. Young Africans wameweza kuingia katika mkataba na NIC wa kuweza kutoa wachezaji bora wa kila mwezi na wameweza kuvuna takriban milioni 900 ndani ya miaka mitatu. Yaani kwa kila mwaka ni shilingi milioni 300 ambazo Young Africans watakwenda kuzichukua kwa ajili ya tuzo za mchezaji bora wa kila mwezi, na wataanza mwezi huu Oktoba. Na taratibu jinsi ilivyo ni kuweza kuwapigia kura na mashabiki ndio wanaoenda kupiga kura, alafu watapatikana mchezaji bora wa mwezi. Hivyo ndio habari ya Young Africans. Lakini pia kuna habari ambayo imeandikwa Simba Sports Club yashtukia janja ya Al Ahly. Simba Sports Club yashtukia janja ya Al Ahly. Hii ni kuelekea katika Oktoba 20, 2023. Ni mchezo wa ufunguzi wa mashindano ya African Football League ambayo inakusanya timu 8 bora barani Afrika. Simba Sports Club ni mwakilishi wa Tanzania pamoja na Afrika Mashariki na Kati kwenye michuano hii ya African Football League. Watakwenda kucheza na Al Ahly, ndio maana ameandika Simba Sports Club yashtukia janja ya Al Ahly. Lakini pia nalo gazeti la michezo Jamhuri limeweza kuandika makundi CAF hii imekaa vibaya. Makundi CAF hii imekaa vibaya. Habari picha kocha Robertinho pamoja na Master Gamondi, na ameorodhesha makundi ambayo Simba wapo pamoja na Young Africans. Lakini pia kuna kichwa cha habari kimeandika changamoto za muziki zimemkomaza Abby Chams. Changamoto za muziki zimemkomaza Abby Chams. Hivi ndio vichwa vya habari ambavyo vimeandikwa kwenye magazeti ya michezo siku ya leo. Lakini pia nalo gazeti la Wamachinga Sports ambalo limeandika JKT Queens kumenyana na Mamelodi ligi ya mabingwa barani Afrika. JKT Queens kumenyana na Mamelodi ligi ya mabingwa barani Afrika. Hii ni ligi ya wanawake barani Afrika.
Uongozi wa shule ya sekondari Patmos tunayo furaha kukutangazia nafasi za masomo kidato cha kwanza 2024 na nafasi za kuhamia kwa kidato cha pili mpaka cha 4. Mitihani ya kujiunga itafanyika kuanzia tarehe 30 mwezi wa 9 2023 na kuendelea. Pia tunatoa ofa bab kubwa kusoma preform 1 bure kwa wale watakaojiunga kidato cha kwanza mwakani hapa shuleni kwetu. Masomo ya preform 1 yataanza tarehe 25 mwezi wa 9 2023 na kutakuwa na usafiri kwa wanafunzi wa kutwa. Shule inapatikana Kilimanjaro, wilaya ya Hai, kilomita 7 kutoka stendi kuelekea Maji Chemka, yani Hot Spring. Unaweza kutupigia simu leo hii kwa namba 0759082224 au 0767641421. Instagram tunapatikana kwa jina la Patmos Secondary School na website ni www.patmos.sc.tz. Patmos Secondary School, equipping for transformation.